Ndugu wa Diamond Platnumz nao wamekuja juu, wameonyesha hali ya kuumizwa na wao kwa kitendo ambacho amefanyiwa Zuchu na mama yake Zuchu. Nazungumzia Zuchu na mama yake mzazi ambaye ni Khadija Kopa. Ni kitendo ambacho kwa kweli kilikwaza wengi sana mara tu baada ya hiyo video kusambaa kweli kweli huko mtandaoni, huku Zuchu ikimfikia na kuiposti na kuzungumza maneno mazito, lakini vile vile amezungumza kwa kumaanisha zaidi kwamba yeye binafsi kwa kweli hata kama ni sawa, hakuna aliye mkamilifu, hajakamilika, lakini kitendo cha kumkosoa kimaumbile ama cha kumzungumzia mabaya vibaya kuhusiana na maumbile yake zaidi na mama yake mzazi ni kitu ambacho hajakipenda, na tayari kesi hiyo iko kwenye, ameshaipeleka sehemu husika. Kwa hiyo hapo anasubiri tu mwongozo na sheria nyingine ziweze kufuatwa. Sasa hiki kitendo bana, unaelewa, ni kitendo ambacho kwa Zuchu kama ambavyo hajakipokea vizuri hivyo, na mashabiki wengi pia wameona kabisa kwamba huyu mzee hakutumia busara katika kuzungumza haya. Hata kama mtu unatafuta umaarufu, tafuta njia nyingine, ama bora hata basi ungeweza kumzungumzia Zuchu kama Zuchu, kwa sababu wasanii wengi sana wanakutana na vitu kama hivyo, ila tu ndo vile light kama wote wangekuwa wanashtaki na kulalamika, basi kila siku tungekutana na malalamiko, lakini imekuwa ni hali ya kuizoea tu hivi. Ila kinauma zaidi pale ambapo anaguswa mama mzazi, anaguswa mama kama mama. Na ndio maana hata kipindi kile Mange Kimambi alisemwa sana na waje, na hata Wema Sepetu binafsi alikwazika mara tu baada ya Mange kuiposti ile video fulani vya connection ya mama mzazi wa Wema Sepetu, jambo ambalo watu walimwambia Mange, hapana, unavuka mipaka, tazama huyo ni mama tu kama mama yako, mengine embu yaache, dili na hawa watu wengine, pengine wa makamo yako au nao wa mudo, lakini wazazi waache. Kwa hiyo hata kitendo hiki pia wengi sana wakufurahishwa nacho, na leo hii familia ya Diamond Platnumz imekuja juu nayo kwa upande wake kuonyesha kwamba hapana, kwa kweli, huku wakimtia moyo Zuchu na kusema hakuna chochote kitakachokwamisha haya mahusiano ama ili penzi. Nao mara vitasemwa vingapi, vitasikika vingapi, huku wengine wakimwambia Zuchu huu ni mwanzo tu, inabidi uzoee kwa sababu yapo mengi sana yatakayokuja. Hakuna mtu yeyote ambaye anakupenda wewe kukuona ukiwa na Diamond Platnumz, kwa sababu wengi sana wamemtafsiri huyu mzee ni kama wivu fulani hivi, anataka kumharibia Diamond Platnumz asiendelee na Zuchu huko mbele, kwa sababu light kama Zuchu akiwa hivyo anamtengenezea mazingira Diamond kwamba amkatae na vitu vingine vya kufanana na hivyo. Kwa hiyo huyu hapa ni mdogo wa Diamond Platnumz ama kaka wa Diamond Platnumz tuseme hivyo, maarufu kama Romy Johnson, ni mtu wa karibu kweli kweli wa hiyo familia, na mama Dangote anamchukulia kama mtoto wake kabisa, kwa sababu alimlea tangu alivyokuwa mdogo, wamekuwa wote na Diamond hivyo yani, na pale Usafini pia yupo kama DJ. Sasa ameweza kushare hii video hapa inayomuonyesha Zuchu na Diamond. Of course si video ya zamani, ni video ya hivi karibuni tu, posti ambayo pia ilisambaa kweli kweli ikimuonyesha Diamond Platnumz akibebika ama akiegemea bega la mpenziwe. Walikuwa airport pale kusafiri, walikuwa wanasubiri usafiri wa kuelekea ni Mbeya ama ni Moro. Yes, ni kitu kama hiko, walikuwa wanasubiri pale usafiri. Kwa hiyo ndo walikuwa wamekaa tu hivi kama wapenzi na mabega yao nini. Kwa Diamond Platnumz akajiona amechoka, akaegemea kwenye bega la mpenzi wake, ndipo Juma Lokole akaichukua hiyo video na kuiweka huko mtandaoni. Sasa kutokana na hiki ambacho Zuchu amefanyiwa na kimeonekana kumuumiza huyu kaka wa Diamond Platnumz sasa ambaye kama shemeji, yes, ameweza kuishare hiyo video na kuweka vi-emoji vya kopa. Na haya ameyafanya mara tu baada ya yale yote kuenea sasa huko mtandaoni kuonyeshwa kwamba Zuchu amedhalilishwa yeye pamoja na mama yake mzazi. Kwa hiyo ni kama tu anampa pole japo hajazungumza ile direct kabisa, lakini unaona kabisa kwamba kitendo cha kuwaposti hivi, kwa sababu hata hapo pia hajazungumziwa Zuchu tu, bali hata Diamond Platnumz naye amezungumziwa, yani jina lake limesikika hapo. Yani aliambiwa kwamba Diamond, kama unampenda Zuchu mpende kweli kweli, sio kwamba huko baadaye atakapokuja kuwa kama mama yake mnene bana na kifua kama chote, shepu hakuna, amekuwa mnene ukaanza kumkataa kwa sababu mvuto umepotea. Kwa hiyo alimtaja kwa staili hiyo hapo.
Kwa hata yeye pia Diamond Platnumz amehusika. Kwa ni kama ametilia mkazo kwamba Zuchu hajalishi yatasikika mangapi, yatasemwa mangapi, ama watu wangapi watakao kuja juu ama kujaribu kuwaachanisha, lakini sisi kama ndugu tuko upande wako. Yes, yani sisi tayari tumeshatoa maksi zote, tumesha kukubali. Kwa hiyo hakuna binadamu yoyote yule anayekuja hapa na kuwatenganisha, kwa sababu kitendo cha kuiposti hii video na kuna wimbo fulani ka background ka wimbo fulani wa mapenzi kanako kuja kuja hivi ni dalili tosha kabisa ya kusema kwamba wewe Zuchu ni wetu. Pole kwa aliyokukuta, lakini ngoja nikwambie, hata kama utabadilika kiasi gani, hata kama utakuwaje, lakini wewe ndo mkwe wetu. Can you imagine jambo ambalo amelifanya Romy? Sasa kila mmoja alijua kabisa kwamba Romy amefanya hili ili kumtia moyo Zuchu ama kumfariji ama kumpa pole katika hivi ambavyo amekumbana navyo, sababu Zuchu amekwazika kweli kweli. Kwa maana Zuchu amefunguka mtandaoni kuzungumzia jambo fulani, ujua kwamba limemuumiza. Si mtu wa kuzungumza, si mtu wa kuongea. Na ndio maana hata aliandika kwenye huu ujumbe wake akasema, sijawahi kutafuta heshima kwa wanadamu, sipotezi muda na si hulka yangu. Yani kabisa si hulka yake, wala hapotezi muda kufanya chochote kile ama kujibizana na mtu, lakini katika hili ameona kabisa hapana, bora hata afunguke, kwa sababu anaona kabisa namna ambavyo kuna watu wengine watu wazima kabisa na wanajaribu kumvunjia heshima yeye Zuchu kama kioo cha jamii na mambo mengine kama hayo. Sasa kwenye comment huku wengi sana walikuja kucomment na kusema, jamani, embu muacheni Zuchu wangu anatukanwa kisa mapenzi. Da! Huyu alicomment hivyo kwenye posti hii ya Romy mara baada ya kumposti Diamond hapo na Zuchu. Kwa hiyo alielewa kabisa kwamba huyu Romy amefanya hiko ili tu kumpoza, kumtuliza Zuchu katika haya ambayo anakutana nayo ama amekumbana nayo. Kwa hiyo huyu anasema mwacheni Zuchu wangu anatukanwa kisa mapenzi. Kwa kweli yale yote bila Diamond Platnumz sidhani kama yule jamaa angefanya hiko. Kwa kweli ni dhihaka kweli kweli na design fulani hivi ya udhalilishaji. Sasa huyu hapa akamwambia tunataka tuwakere, wacha matusi tu ila wasiingizie wazazi. Zuchu atatukanwa sana juu ya hili penzi na bado mambo yanaanza. Hii sasa ndo ubaya kudate na Simba, maadui zake wanakuwa wako. Da, of course yanapo Zuchu kwa kweli ndo kwanza picha linaanza. Yes, yani hiki ambacho amekutana nacho ni cha mtoto, atakuja kukutana na mengi sana. Lakini ndo hivyo, unajua bora hata umzungumzie mtu as a person, yeye kama yeye, lakini usingizie wazazi. Inakuwa inauma. Na kwa vyovyote vile, hata kama Diamond Platnumz leo hii akaja akasemwa pale mama yake, kivile yani lazima tu atafunguka. Yani hakuna mtoto yote ambaye anavumilia mzazi wake kudhalilishwa vile mbele yake. Kwa ndo kitu ambacho amekifanya hapo huyu Zuchu, kuonyesha kwamba nimekerwa, ni sawa, najua kazi ninayoifanya inanifanya nichukiwe, ama kuna watu ambao hawapendi pengine kuniona mimi na Diamond, lakini yes nitayapokea yote, lakini bora hata udili na mimi kuliko udili na mama yangu. Kwa ndo iko ambacho kama Zuchu amekimaanisha. Kwa hiyo huyu naye akasema bado, yani hapo ndo kwanza mambo yanaanza, ila sasa huu ndo ubaya wa kudate, lakini bora hata mtu waacha matusi tu, waacha yamkute, lakini wasingizie wazazi. Huyu anasema kwa kweli ni bora angemtukana mwenyewe kuliko mama, ila yote maisha tu. Lakini mwingine akamwambia na bado Zuchu ni strong lady, haya mambo itabidi azoee, ila sielewi kwa nini watu wanaumwa sana na mapenzi haya. Kweli mapenzi yamekuwa na vita haya. Mapenzi yamekuwa na vita. Wengine wanasema hawaendani, wengine wanasema sijui nini, lakini ndo hivyo sasa. Yes, huwa inatokea. Huwa inatokea. Mwingine akacomment hapa, mmoja anasema yaani huyu inabidi awe wa mfano jamani, Zuchu wetu. Mwingine akasema njaa mbaya. Wanasema imagine Elizeli zima alafu anazungumza maneno kama haya. Mwingine akacomment hapa akasema kwamba da, Zuchu anatukanwa huku, yani ni kama anashtaki kwa nani? Kwa huyu shemeji. Sasa ambia Zuchu unaona anatukanwa, yani ile picha pale ya Zuchu na Diamond ndio iliyofanya watu wafunguke kabisa, Yani kwamba waendelee tena kushtaki kwa wakwe kwamba unaona kule Zuchu wetu anachofanywa. Huyu anasema wacha tuwakere, hii matusi yote ni juu ya penzi, hawawezi vumilia. Hiyo jamaa amezoea kumtukana Simba, sasa sijui Zuchu kamkosea nini. Tu sadi najua Simba atamweka ndani, yeye huwa hajibu ila vitendo tu, tusubiri uone jamaa atawekwa ndani muda si mrefu. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Diamond Platnumz hawezi kuyavumilia haya, ni lazima tu jamaa ataingizwa ndani. Yes, hata kama ni Zuchu na mama yake ndo alioguswa, lakini bila yeye Diamond Platnumz haya mambo yasingeweza kutokea. Kwa vyovyote vile, na kwa kuwa ni mtu ambaye anampenda Zuchu licha ya mahusiano, lakini ni mfanyakazi wake, kwa hawezi kabisa kuvumilia haya yote kutokea ama ni msanii wake. Huyu anasema afungwe mbwa huyu. Yani afungwe. Sijui mbona watu wanaumwa na mapenzi ya Zuchu, kwani Zuchu amelazimisha Simba kumpenda? Kwa wengi wanashadadia kwamba huyu aweze kufungwa, huku wengine wakimuita majina ya ovyo ovyo, bana, majina ya wanyama kuonyesha kwamba amekerwa na huyu mzee kitu ambacho amekifanya. Kwa ndio hivyo familia ya Diamond Platnumz nayo imeona ni bora ifungukie hili jambo ama kumtia moyo Zuchu, kumfariji bana, kumbembeleza. Kwa kweli kitu ambacho amekutana nacho Zuchu amekwazika, na ndio maana ameshindwa kuvumilia, akaamua kuexpose kwa akisema tayari, yes, tayari amesha chukua hatua, hivyo anaomba msaada na amesema kwamba wakutane kwenye mkono wa haki ama mkono wa sheria. Ni sawa yeye si mkamilifu, lakini kuongelea maumbile yake na ya mzazi wake ni kama kuwadhalilisha tu kwa lengo la yeye binafsi huyu aliyezungumza ya maneno kujipatia faida ya kimitandao. Kwa hiyo yeye hayuko tayari kwa hilo. Achilia komenti yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kusalia Hot Chamber. Mary Joseph.